Ndugu wanahabari na wananchi wa Njombe kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, hapa kwetu Njombe kumetokea ajali ya kusikitisha na ni ajali kubwa sana kwa upande wa Njombe, haijawahi kutokea. Ajali hii imehusisha magari mawili. Magari haya ni gari ambalo limebeba makaa ya mawe limegongana na gari aina ya Toyota Coaster. Magari haya yalikuwa yana uelekeo tofauti na yamegongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 8. Gari hili aina ya Hoho la kampuni ya Specialized Haulage. Gari hili lilikuwa linatokea Ruvuma likiwa limebeba makaa ya mawe, na gari hili aina ya Toyota Coaster lenye nambari za usajili T 257 CCY. Gari hili lilikuwa linaendeshwa na dereva mmoja anaitwa Cuthbert Kidinya. Mpaka naongea dakika hii, dereva wa gari hili yeye akiwa anapatiwa matibabu alifariki hospitali. Na dereva wa gari hili aina ya Hoho, gari hili linaendeshwa na dereva mmoja anaitwa Hamisi Huseni Ramadhani mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam. Huyu dereva ameng'oka meno pamoja na kuvunjika mkono mmoja. Kwa hali kama hii, ajali hii ni mbaya sana, na ajali hii imesababisha majeruhi 17 kwenye basi peke yake, na ukimjumlisha na yule dereva majeruhi wanakuwa 18. Kwa kweli ajali hii imetokea katika hali mbaya sana, na upo uwezekano majeruhi wengine wakati wanapatiwa matibabu inaweza ikatokea hata taarifa nyingine, tunajaribu kuwaangalia. Na kitu cha msingi sasa hivi pale kwenye ajali walifariki kina mama watatu, na baada ya hapo waliokuwa wamepelekwa hospitali walifariki 5. Hii ni taarifa mpaka majira ya saa 8 usiku walikuwa wamefariki watu 8. Na chanzo cha ajali ilikuwa kama ifuatavyo. Gari aina ya Coaster ambayo inamilikiwa na Kanisa Katoliki Dayosisi ya Njombe aina ya Toyota Coaster lilikuwa limefuatana na gari lenzake, na hii gari lenzake ni gari aina ya Toyota Coaster pia yenye namba T 549 DRT. Gari hiyo ilikuwa imetangulia mbele. Ili gari iliyogongana na lori liliigonga gari hii, gari iliyokuwa Toyota Coaster imetangulia mbele, na matokeo yake ile ikatoka barabarani, nje kabisa ya barabara. Eneo lile kuna kibonde, gari ile iliingia kwenye kibonde kidogo na ikaanza kutembea kwenye bonde, na matokeo yake hii gari nyingine iliyogonga mwenzake kwa nyuma ilianza kuyumbayumba, na katika kuyumbayumba imeenda imegongana na gari la makaa ya mawe uso kwa uso, na ndipo ajali ilipotokea na kusababisha haya yote. Gari hili, haya magari ya kanisa yalikuwa ni magari matano. Magari matatu yenye uwezo kama Toyota Coaster na magari mawili yalikuwa makubwa na gari zingine zilikuwa ndogo za viongozi wao. Hawa walienda kwenye sala maalumu ya kusaidia watu ambao wana matatizo. Hawa watu waliobebwa kwenye magari haya ni watu ambao wametoka kanisani na wameenda kijiji kimoja kinaitwa Ibumila kwa ajili ya kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima. Bahati mbaya na jambo lisilotarajiwa, ajali imetokea na watu wamepoteza maisha. Wana Njombe, poleni sana. Wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, tunawapa pole kwa ajili ya ajali hii, na serikali iko na nyinyi katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri, na tunahakikisha madereva wetu wanaoendesha haya magari wafuate sheria za usalama barabarani, na tunawaambia watu wengine ambao ni madereva ambao sio wenyeji wa Njombe, chukueni tahadhari. Njombe kuna miundombinu ya milima na mabonde, na Njombe kuna hali ya hewa ambayo ni mvua zinanyesha na kuna ukungu mara kwa mara. Kwa hiyo tahadhari zinachukuliwa. Madereva msipochukua tahadhari mtatusababishia matatizo na majeruhi na vifo visivyotarajiwa. Kwa hali kama hiyo, tunaomba madereva wageni, mkifika Makambako, anzeni kuchukua tahadhari, sheria za usalama barabarani zifuatwe.